Mothers. Tutaweka fund maalum kwa wale wa mama ya kuwasaidia ili waweze kuelewa watoto yako sawa yao sawa sawa. Sawa sawa? Eh? Alafu vijana wataingia kwa viwanda na tutapatia vijana pesa na mafunzo ya kuanzisha biashara yao. Sawa sawa? Na tutamaliza hiyo ugonjwa inaita ukabila. Ukabila inafanya Wakenya wengi sasa wanapoteza imani na Kenya. Kile unasema tugawanye nchi mara mbili. That is because of the desperation of the people of Kenya. The people of Kenya have felt the weight of discrimination, the weight of ethnic discrimination, the weight of gender discrimination, the weight of age discrimination. And that's why wanasema ya kwamba sisi tunataka kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Wale kila siku wanasema, oh, Raila astaafu aende nyumbani, Raila ni mzee. Yule ambaye anasema Raila ni mzee, mzee mimi ni rika ya baba yake au mama yake? Nyinyi, Raila aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi nasema niendelee, nione kwa mkono. Basi Uhuru akiongea tena na Ruto, mwambie Ruto, Raila si rika ya baba yako au mama yako. Wachana na mambo ya umri ya mtu. Kitu muhimu zaidi, kuna wengine ambao ni vijana kwa umri, lakini kichwa yao imeoza. Mwingine ana umri ya juu, lakini akili yake ni kama ya mtoto, sio? Kwa hivyo angalia akili ya mtu, angalia sera ya mtu, pana angalia umri ya mtu. Sawa sawa. Mimi nasema nitastaafu kwa sababu nitastaafu sio kwa sababu Ruto amesema Uhuru. Mimi nitastaafu nikipenda kustaafu. Wakati mimi nimaliza kazi yangu, mimi nitaenda bila kuambiwa na Ruto au Uhuru. Sawa sawa. Kwa hivyo wale ambao wanaongea juu ya mambo ya umri ni wapumbavu, sio? Sivyo? Baba ya Uhuru Kenyatta, Mzee Kenyatta zamani, wakati mtu alikuwa amemwambia yeye tayari mzee, alisema wale wanasema mimi ni mzee, ulizeni Mama Ngina. Nataka yeye aangalie vile baba yake alisema. Kwa hivyo kitu muhimu zaidi ni sera, vile tunataka kuendesha Kenya hii. Na sisi kama wananasa tuna sera sanifu ya kuinua Kenya na kutoa Kenya kwenye hali ya ufukara, ili vijana waweze kupata ajira sawasawa na kina mama, sivyo? Hii ndio mambo ya NASA. Na mimi naletea nyinyi salamu kutoka kwa Kalonzo Musyoka, mnachukua? Musalia Mudavadi mnapokea? Moses Wetangula mnapokea? Na James Orengo mnapokea? Hawa jamaa wameanza kutisha mahakama, wanatisha mahakama. Mnaona juzi walipiga risasi dereva ya naibu wa mkurugenzi wa mahakama. Si mlisikia? Ilikuwa ni onyo kwake. Sasa siku ile ambayo mahakama ingekaa chini, ikiwa kama sasa kulikuwa hakuna quorum. Si mliona? Wameanza kutisha mahakama. Hawa wanataka kuvunja vunja viungo vyote vya utawala ili warudi kutawala Kenya kwa njia ya udikteta, na Wakenya hawatakubali, sivyo? Tuambie wao ya kwamba Idi Amin Dada kule Uganda aliua Waganda wengi zaidi, alikuwa anapiga watu na risasi, anaweka watu nafuka kwenye mti pale, alafu wanafanya firing squad, wanapiga. Aliua zaidi ya watu 500,000 Uganda huko. Alienda kule Tanzania, akavamia Tanzania, Mwalimu Nyerere akamfukuza, akampiga mpaka Kampala, akatoroka akaenda Libya, Alienda kufia huko upande wa Saudi Arabia, sio? Tunaambia Uhuru na Ruto, bututu ya bunduki haiwezi kuweka utawala hapa Kenya. Wakenya hawezi kutawaliwa na mtutu ya bunduki. Mmeona kule Migori, mmeona kule Migori, kule Homa Bay, kule Kisumu, kule Siaya, wanapiga watu, wanasema ati Wajaluo, kabila ya Raila, kabila ya Raila. Nasema the Luos are Kenyans like any other Kenyan, sivyo? Usiende kupiga Wajaluo kwa sababu wamekataa kupiga kura. Waluhya hawakupiga kura, Wakisii hawakupiga kura, Wakamba hawakupiga kura, Wajiji Kenda hawakupiga kura, Wasomali hawakupiga kura, Waturkana, Wamasai, Wasamburu wote hawakupiga kura. Kosa si ya Wakenya, kosa ni ya Jubilee. Naambia Uhuru na Ruto kwenda kwa kioo, jitazame kwa kioo, angalia sura zenu, angalia sura zenu. Na sawa, na sawa, na sawa, NASA tilin, NASA tilin, NASA tialala, NASA tialala. Tuko pale, Mama Eva Obara ndio huyo kutoka huko upande ya Kabondo Kasipul, na mnaona Mama Jacqueline Oduol ndio yule anatoka huko upande wa.